Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapo, unaambiwa mapya yaibuka binti aliyedaiwa kubakwa, aliyemzushia kwamba amefariki dunia atiwa mbaloni. Habari kwa ukurasa wa 3. Onana ahidi furaha kwa mashabiki, habari kwa ukurasa wa 4. Samia Suluhu asimulia alivyoumia kupanda bei ya sukari, habari kwa ukurasa wa 2. Uzoaji taka ulivyogeuka kitendawili tishio kwa afya, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanasema walete kati ni habari kwa ukurasa wa 4. Ni katika gazeti hili la Mwanaspoti likiongelea Simba Sports Club versus Dar es Salaam Young Africa. Ni Dar es Salaam derby inayoenda kupigwa leo katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Wamachinga wenyewe kurasa za mbele wanasema DAWASA kuja kivingine uboreshaji huduma ya maji Dar es Salaam na Pwani, habari iko kurasa wa 2. NMB yatajwa maonyesho 88 yakibeba sura ya kimataifa, habari iko kurasa wa 2. Rais Samia Suluhu Hassan akumbuka machungu uhaba wa sukari, habari iko kurasa wa 4. Muliro Muliro tupo hatua za mwisho uchunguzi wa aliyebakwa, habari iko kurasa wa 4. Wamachinga wenyewe katika kurasa za michezo na burudani wanatuambia ratiba ya ligi kuu kuwekwa hadharani, habari iko kurasa wa 4. Mulumba rudi kundeni Coastal Union, habari iko kurasa wa 21. Msuva jiunga na Kengold, habari iko kurasa wa 21. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika mwisho wa ubishi Benjamin Mkapa leo. Ni game kali kabisa ya ngao ya hisani inayoenda kupigwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Ni Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Afrika. Mwenda mbioni kujiunga na Singida Black Stars, habari kwa kurasa wa 21. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Chalamila mkabidhi Ali Dewji ubalozi wa ustawi wa jamii, habari kwa ukurasa wa 2. Mneki asasi msiwaache viongozi wema waliofanya vizuri, habari kwa ukurasa wa 2. Sukari sasa kubaki historia, habari kwa ukurasa wa 4. Maswi tabasamu la huduma za misaada wa kisheria kupelekwa mikoa 10, habari kwa ukurasa wa 4. Jumanne Muliro Muliro atoa neno sakata la uhai wa msichana aliyebakwa na kulawitiwa, habari kwa ukurasa wa 3. DAWASA yaweka wazi mikakati imara uboreshaji huduma ya maji safi Dar es Salaam na Pwani, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia ngao ya jamii 2024 Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Afrika, tukutane kwa Mkapa leo. Arsenal bado wamkomalia saini ya Osimhen, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania leo wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Dabo kuingia kivingine kwa Coastal Union. Ni kocha mkuu wa Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi, Dabo kuingia kivingine kwa Coastal Union katika game inayoenda kuchezwa huko Zanzibar. Watanzania macho yote kwa riadha Olimpiki, habari kwa ukurasa wa 21. Hukumu Day, mbinu mifumo kuamua, ni mechi kali kabisa inaenda kupigwa leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni Simba Sports Club versus Dar es Salaam Young Africa. Tanzania leo katika habari za mbele kabisa wanatuambia uwekezaji wa Samia afya waokoa maisha, habari iko kurasa wa 4. Mbaloni kwa kumzushia kifo aliyedaiwa kudhalilishwa kingono, habari iko kurasa wa 2.
Aliyekatwa kona binti wa kazi yatoka Muhimbili, habari iko ukurasa wa 4. Tim Walz mgombea mwenza US mwenye maneno makali, habari iko ukurasa wa 16. Taifa Huru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan aeleza matumaini upatikanaji wa sukari nchini, habari iko ukurasa wa 2. Sakata la binti aliyezalilishwa kingono Kamanda Jumanne Muliro, tupo hatua za mwisho za uchunguzi, habari iko ukurasa wa 3. TAKUKURU Dodoma ya baini madudu miradi 12 ya bilioni 4.8. Nipashe katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika hapatoshi leo, kila kocha asifu nyota wake, habari iko ukurasa wa 22. Ndumbaro awakalia kooni viongozi TPBRC, habari iko ukurasa wa 21. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia serikali sekta binafsi zishirikiane kwenye uwekezaji, Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Hussein Mwinyi, viwanda vitachochea maendeleo, habari iko ukurasa wa 4. ZHC kusajili wapangaji wake kidijitali, habari iko ukurasa wa 3. Mgombea mwenza wa Kamala Harris apatikana, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, nusu fainali ngao ya jamii, Dar es Salaam Yanga Africa versus Simba Sports Club. Mwananchi kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mamia wa mzika mmiliki wa Sauli akiacha watoto 16 wake watatu, habari kwa ukurasa wa 2. Bei ya sukari ilivyomtesa Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. Ni safari kina Mdee kurejea nyumbani, habari kwa ukurasa wa 4. Baba wa Shadrack amtaka mtoto wake akiwa hai au mfu, habari kwa ukurasa wa 4. Treni SGR neema kwa biashara, habari kwa ukurasa wa 3. Mageuzi ya kilimo yanavyogusa maonyesho ya nane nane, habari kwa ukurasa wa 16. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia au sugar price Ike gave Samia sleepless night, the news is on page 2. It was a day of elo and fair, the news is on page 2. UK unless Tanzania calls for citizen safety, the news is on page 3. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.